Uhali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Swafif Africa, ni furaha yetu kuungana pamoja nawe hii leo. Karibu sana tuweze kuketi pamoja katika mazungumzo mafupi kuhusiana na maendeleo ya Kiswahili, namna ambavyo filamu zinachangia katika kukuza Kiswahili barani Afrika. Mimi naitwa Tito Isana, mwenzangu hapa
Glory Titus.
na kutoka pale Nairobi nchini Kenya tunaye Elfas Machia, lakini kutoka Dar es Salaam Tanzania tunaye Jamali Mbanga, tukizungumza machache. Jambo la muhimu ni wewe kuketi pamoja nasi hadi tamati mwa kipindi hiki cha leo.
Ungemwacha.
Kwa nini ulimuua mama?
Ndio maisha ambayo umeridhika nayo kabisa.
Ni nani aliyechukua gari airport? Hatujaja kufanya mazungumzo. Kamati, tuondoke.
Hari irembo ryuguruwe rya
Kutoka Tanzania hapa Dar es Salaam, Jamali, tungependa tufahamu kwanza, tunapozungumzia filamu za Kiafrika, ili filamu iwe ya Kiafrika inatakiwa kuwa na vigezo vipi hasa?
Nashukuru sana. Kuna mambo mawili hadi matatu hivi ambayo tunaweza tukayazingatia. Cha kwanza, inaweza ikawa ni filamu ambayo imeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Lakini pili, inaweza ikawa ni filamu ambayo imeandaliwa kwa lugha nyingine yoyote ile ambayo inazungumzwa duniani, lakini ikawa na subtitle ya Kiswahili.
Safi kabisa, Glory, bila shaka umempata vizuri sana Mr. Jamali.
Nimempata. Nilitaka kufahamu kwa undani au kwa ufupi pia nini haswa maana ya Swafifu na lengo la Swafifu ni nini barani Afrika.
Ndio.
Naomba nimuulize Elfas.
Elfas kutoka pale Nairobi nchini Kenya.
Yes.
Kwanza ningependa kukurudisha nyuma kidogo, niweze kuongezea mada, niweze kuongezea jambo.
Ndio.
Swafifu ikikuja kwenye bara la Afrika, kitu cha kwanza kuna kuja kuongezea utajiri wa utamaduni na mada wa mambo za Kiafrika, kwa sababu sisi tunavyovifahamu sisi kama Waafrika tuko na utamaduni zetu, tuko na historia zetu na tuko na maisha zetu na vitu vinavyofanya sisi tuungane kama jamii.
Hello Africa, hii ni Swafif Africa Awards, Swahili International Film Festival Africa Awards 2025-2026, Dar es Salaam, Tanzania.
Kama wewe ni shabiki, mtazamaji ama mwandaaji wa filamu all over the world,
Huu ndio muda ambao tunakuunganisha na ulimwengu kwenye jukwaa moja na nchi zaidi ya 16 za Afrika. Karibu uburudike na ulimwengu. Tuko hapa kukuletea kipindi cha utoaji tuzo wa filamu za Kiafrika, lengo ikiwa ni kukusafirisha ulimwenguni kupitia lugha adhimu ya Kiswahili. Na tunasema Afrika bara letu.
Kiswahili lugha yetu.
Leo tuna ingizo jipya kutoka Kigali, Rwanda, linaloitwa Hell in Heaven.
Tega amatwi.
Na mwongozaji wa filamu hii ni Celestian Gwakwaya.
Ni filamu ambayo imesheheni vipaji lukuki kutoka pale mjini Kigali nchini Rwanda, ambayo imeigizwa kwa lugha ya Kinyarwanda, lugha asili ya taifa la Rwanda.
Sinema hii imeandaliwa na kampuni ya Iguchumbi.
Na miongoni mwa filamu ambayo pia tumekwisha kupokea katika kipindi hiki ni filamu ya Finomina kutoka pale nchini Ethiopia ambayo imetayarishwa na kuandaliwa na Momena Golincha.
Huyu ni mwanahabari mwenzetu kutoka kituo cha televisheni cha OBM, Oromo Broadcasting Network.
Kando na filamu hizo, filamu nyingine ni Amayobera kutoka pale nchini Burundi ambayo imetayarishwa na kuandaliwa na Joachim Smith.
Vilevile tuko na igizo kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambalo linaitwa Chini ya Dari Moja, na igizo hili limeandaliwa na Magoti GR.
Tukukumbushe tu mtazamaji wetu, ushindani ni mkali sana. Nakumbuka kwamba hili ndio jukwaa pekee ambalo tutakupeleka kimataifa kupitia lugha yako ya asili.
Ni rahisi, tembelea tovuti yetu ambayo ni www.swafifafrica. Kisha fuata maelekezo yaliyopo.
Lakini pia tunakukaribisha uweze kutangaza pamoja nasi. Karibu sana.